Unawafundisha watoto, unawafundisha yani maanake watoto wale unataka wasipendwe. Anasema yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanae. Yaani unawafundisha wazazi kuwachukia watoto kwa sababu umewazuia. Na wazazi wengi huko Marekani wamefungwa. Wengine wamepigwa nani kubwa. Wamepigwa faini, yes, asante sana. Faini kubwa. Na harudii tena. Leo hii ukienda katika majumba hasa haya yaliyoendelea endelea yenye sura ya kiuzunguzungu, mtoto anaweza akaja akapanda juu ya mzazi. Mnaweza mkawa mko mnaongea, mtoto akawanyamazisha, bwana Junior, bwana usisumbue bwana sijui. Junior, stop doing that. Maneno ya Kiingereza vya kipuzi. Stop doing that, Junior. Hey, why are you doing that, Junior? Na majina ya kipuzi. Biblia haijasema hivyo. Na ndiyo sababu tumefika hapa tulipo. Ndiyo sababu tumefika hapa tulipo, sio pazuri. Na bado tuko kwenye njia moja kwenda pabaya zaidi. Tuko kwenye mteremko. Yeremia anasema katika 23 anasema ni kama mtu ambaye yuko kwenye giza, yuko kwenye utelezi na yuko kwenye mteremko na chini kuna ziwa. Anaenda kuanguka humo. Jiulize huko sehemu inateleza na ni mteremko na ni giza. Na haina sehemu ya kushika. Unaenda mpaka kwenye maangamizi. Lakini sisi tusiwe hivyo, neno la Mungu wakiharibika wengine hatuna sababu sisi kuharibika. Unaonisikiliza na wewe unayenifuatilia kutokea mbali. Hem tusome mistari mingine. Hem tusome, ukisoma ukitaka malezi ya watoto ni kitabu chote cha Mithali mlango ni Biblia nzima by the way, lakini Mithali specifically. Kwa sababu tuliona kila anapoanza mpya sura mpya anasema mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya hivi. Lakini mlango wa 23 una mahubiri mengi kuhusu watoto na mlango wa 19. Hiyo ni miwili mikubwa. Hem tuangalie Mithali 23 13 na 14, Biblia inasema hivi. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Wazazi watawaumiza watoto wao kwa sababu sisi tunawapenda watoto wa wazazi hao kuliko wazazi wanavyowapenda watoto wao. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Imepita sheria huko serikalini ina wazazi wasije wakapiga watoto kwa sababu labda hawawapendi, sisi serikali ndio tunawapenda. Sio kweli. Na inapita makanisani hawafundishi. Lakini aliyetoa mtoto, aliyempa huyo mtoto kwa huyo mzazi ni nani? Ni Mungu au ni mwanadamu? Ni Mungu. Ndiye anakupa ule uzao. Aliyekupa kitu hicho au mtu huyo amekwambia namna ya kufanya, anatokea mwanadamu mwingine pembeni mpuuzi anakwambia hapana usifanye. Mimi nimebadilisha. Hakuna. Na mikanisa kimya. Ukimuuliza mithali hajui, hajawahi kuisikia. Anafikiri ni mithali, ni methali tu za shuleni hizi. Hizi mithali au methali ni kweli za Mungu za kutusaidia siku kwa siku, muda kwa muda, nyakati kwa nyakati. Mstari wa 13 anasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Sana sana wanaowapiga kwa fimbo na kuwaua ni walimu. Au wazazi walioharibika akili. Watu walioharibika akili huwezi kuwaacha, wako duniani hawatapungua, wataongezeka. Kwa hiyo huwezi kuzuia kwa vile kuna mzazi mmoja aliwahi kumpiga mtoto wake, eti ukazuia na sheria ya Mungu kwa wengine wote. Ni ujinga.